Siku ya kesho Nay wa Mitego ametangaza kufanya balaa. Tunafahamu kile ambacho kinaendelea kuhusiana na maandamano ya hapa na pale baada ya Chadema leo kuingia barabarani na mambo mengi sana yametokea. Sasa Nay wa Mitego amesema kwamba siku ya kesho Jumanne saa 4 kamili asubuhi, rais wa kitaa, nitakuwa nahutubia taifa. Kwanza nikaweka pause hapo. Akasema nisaidieni kuambia wananchi wangu huko kitaa kwamba kesho rais nitakuwa na mambo kadha ya kuongea. Kwa hiyo nahitaji sikio la kila mwananchi. Shughuli zitasimama kwa muda ili kusikiliza hotuba ya rais wa kitaa. Rais ninaye jali wananchi wangu kuliko maslahi binafsi. Hashtag nitasema. Alafu akamaliza kwa kuambia watu, jamani, fanyeni kusubscribe kwenye YouTube yangu ya Nay wa Mitego. Nay wa Mitego amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambaye anazungumza sana mambo ya kisiasa yanapotokea au machafuko yoyote ya kisiasa yanapotokea, sio tu Tanzania. Sasa tunakumbuka video clip ambayo aliwahi kujirekodi na kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kilitokea, masuala ya utekaji na vitu kama hivyo. Nay wa Mitego akawa front, akasema baadhi ya wasanii hawasupport na vitu kama hivyo. Hasa baada ya kupost hii, comments zimekuwa ni nyingi sana. Akasema kwamba nchi hii wasanii ni wawili tu, Nay na Roma. Huyu ni Mtanzania, kama ambavyo Nay wa Mitego amesema kwamba atazungumza, atatoa hotuba kuzungumza na wananchi wa kitaa, na akasisitiza na kusema kwamba yeye ni rais ambaye anawajali sana, sio kujali mambo yake binafsi, si ndio? Akasema mwingine hapa, akasema mara pap umetekwa kabla ya kesho. Hii comment imenifurahisha sana. Mwingine akasema hatuna raha, viongozi wetu wametiwa nguvuni bila sababu za kimsingi, na mtutu wao na mitutu wao wana chupa za maji tu. Like hapa muone tuliochukizwa na jambo hilo. Yeah, leo kumekuwa kuna rashalasha za maandamano ambayo yameweza kutokea baadhi ya maeneo ya Dar es Salaam, lakini tumeona kamanda wa jeshi Muliro ametoa taarifa kwamba msiseme wale wametekwa, Mbowe pamoja na wenzake wameshikiliwa tu na jeshi la polisi. Kwa hiyo jeshi la polisi limewatunza, si ndio? Comment zinaendelea kusema kwamba wanasema kwamba the only one champion Mr. True Boy, wanamsifia sana the True Boy. Comment ni nzuri sana. Mwingine anasema big up Nay, akaweka vimoto vya kuashiria kwamba wewe ni wa moto sana. Mwingine akasema naipenda sana nchi yangu Tanzania. Mwingine akamuita Nay wa Mitego raisi, OG kabisa. Mwingine akasema limeisha hilo, akasema ila Nay, afu akacheka sana. Mwingine akasema mpaka hapo unatafutwa ukamatwe. Kaa tayari. Mwingine anasema huo mtego. Mwingine akasema sawa bwana, sisi tunakupenda sana. Mwingine akamwambia kwamba Mungu awe pamoja nawe kwa hilo ambalo umelitangaza. Inaweza isifike kesho tukawa hatuko na wewe tena. Jamani, acheni bwana, msifike mbali sana. Mwanetu akasema, mwanetu sasa hili litakalo kukuta sisi hatupo. Mwingine akasema we are waiting for you. Mwingine akasema kwamba huyu kaandika hii hapana. Hii hapana, mimi sisomi. Hii mimi sisomi kwa sababu sitaki kuwepo kwenye moja kati ya mshiriki wa comment za watu. Kwa hiyo mimi ninasoma tu zile ambazo naweza nikasoma. Hii kwa kweli siwezi kusoma. Mwingine akasema bora tu nilale ghetto hapa kwa watu nilipopanga, maana nikiyafuatilia mambo ya nchi kichwa changu kinapasuka sana. Mwingine akasema sawa, tumekuelewa na nimekuelewa sana. Muda tuambie ni saa ngapi na wapi sisi tukae mkao wa kula tuisikilize hiyo hotuba ambayo utatuhutubia. Nimejaribu tu kupita na comments za watu wa hapa na pale, lakini kubwa zaidi ndio hilo ambalo Nay wa Mitego amesema kwamba kesho atalihutubia taifa. Of course, kwenye hiyo picha ambayo unaiona Nay wa Mitego amekaa kama vile sasa anasema ndugu wananchi, anazungumza na wananchi. Niambie hapo kwenye sehemu ya comment nini ambacho Nay wa Mitego anaenda kukizungumza, au ndo anapita na upepo? Of course ni rais wa kitaa, kwa hiyo ana mambo mengi sana ya kuzungumza na wanakitaa. Niambie hapo kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii.